Unayaona Mungu alivyoumba, ukuu wa Mungu, ameumba kila kitu kwa wakati wake. Ubora wote huu ni nguvu ya Mwenyezi Mungu, ndiye aliyeumba kila kitu kwa wakati wake.
Sahihi kabisa.
Na Mungu akiamua kukupa kitu, hakuna mtu mwenye uwezo wa kukunyang'anya. Lakini ukipewa utaratibu ukaenda tofauti, akiamua kukunyang'anya, kuchukua uwezo wake, kuchukua mali yake, hakuna mtu anayeweza kuziwia.
Nakuelewa.
Wewe huwezi, wala hakuna mtu anayeweza kukusaidia kuziwia.
Chifu Kalika wa Kalika, ni nini maana ya maneno yako?
Naam. Nimekuleta utaona. Nimesema unaona kila kitu hapa kipo kwa wakati wake, kila kitu kina sababu. Mwenyezi Mungu ameumba kila kitu kina sababu ya kuwepo kwa ajili ya kuipamba dunia.
Ni kweli kabisa,
Naweza mimi nikasema hapa moto ukawaka, lakini nikiamrisha moto wake uteketeze majani na miti vile vile, na mimi nimefanya kosa, kwa sababu kila kitu Mungu amekiweka kwa sababu zake.
Ni kweli kabisa.
Sasa mimi naweza nikaamrisha nikasema kwa jina la mzimu mkuu na mizimu mingine ya huruma, na kwa jina la Mwenyezi Mungu aliyeumba vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, nataka moto utokee hapa mkubwa na uongezeke. Tulia, tulia, tulia. Unauona?
Sasa Chifu, mashamba yanaungua,
Unauona huo moto? Hayawezi kuungua mpaka itoe amri ya kuunguza chochote. Huu moto ni mkubwa, utasambaa, lakini hauwezi kuunguza chochote mpaka upewe amri ya kuteketeza.
Basi uzime sasa, maana
Na hapa sasa naweza nikaamua kuutuliza. Haya sasa, tulieni, tulieni, tulieni. Nilikuwa tu nikimuonesha kijana wangu. Asante sana, asante sana.
Inawezekanaje?
Ndo mambo yalivyo, ndivyo mambo yalivyo. Nilikwambia Mwenyezi Mungu ni muweza wa yote, anayajua yaliyomo na yasiyokuwemo, na kama yangekuwemo vipi yangekuwa. Huyo ndiyo Mwenyezi Mungu aliyeumba vyote unavyojua na usivyovijua, ndio Mwenyezi Mungu.
Ni kweli. Sasa dokta, Chifu Kalika wa Kalika, Mwenyezi Mungu kakupa uwezo mkubwa sana na wa ajabu.
Naam,
Kuna watu wana matatizo na kuna watu wanahitaji uwezo kuwasaidia matatizo yao.
ndio kabisa
Ni vipi wanaweza kukupata kwa haraka?
kabisa. Namba yangu ni 07.
07.
Kwanza nitaanza kodi namba. Nina namba mbili, nina namba ya Voda na namba ya Tigo.
Ndio.
Namba ya Voda ni alama ya kujumlisha 255
Alama ya kujumlisha 255 7 4 9 71 30 51.
7 4 9 71 30 51. Hiyo ndiyo namba yangu ya Voda, na namba ya pili ni namba ya Tigo, alama ya kujumlisha 255 7 10 93 42 47.
Namba ya Tigo, alama ya kujumlisha 255 7 10 93 42 47.
Hizo ndiyo namba zangu.
Ndio.
Narudia tena, hizo ndiyo namba zangu, kwa sababu kwenye mtandao kuna watu wanatumia picha yangu, wanatumia video yangu, lakini mwisho wanaweka namba yao. Hiyo ni michezo. Namba zangu ni hizi nilizozitaja, ni mbili tu, ni mbili tu, hakuna nyingine. Na ukitaka kumwona mtu akisema yeye ni Kalika wa Kalika, mpigie video call uone kama atapokea, umuone kwa sura hii. Huyo ndiyo Kalika wa Kalika, hakuna mwingine.
Na imani mwenye kuelewa atakuwa amekuelewa, mwenye kukusikia atakuwa amekusikia.
Asante sana wapenzi wetu wote mnaotufuatilia, usisahau kuingia kwenye YouTube yetu, na ukiingia usisahau kulike, kucomment na kusubscribe.
Ila
Asante sana, karibuni sana.
Asante sana. La leo kubwa.
Asante sana.